Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na ziara yetu. Kwa hiyo katika yale ambayo tutayatembelea, tutapita tu katika sehemu ambapo kulipiganwa vita vya Khandak, tutapita mururu tu, na kulikuwa kuna misikiti midogo midogo ambayo ilikuwa imejengwa katika sehemu hiyo, lakini sasa hivi kuna msikiti mmoja mkubwa tu, lakini kwamba tutapita tu kama sehemu ya kupita na wala hatutoshuka, sababu ni sehemu tu tutaonyeshana katika sehemu inaitwa Sab'atu Masajid, ikiwemo Masjid al-Fathi au Masjid al-Ahzab ambapo palipigana vita vya Ahzab au kwa jina jingine vita vya Khandak. Kadhalika vile vile palikuwepo na msikiti unaitwa Masjid Salman al-Farisi, Masjid Abi Bakar Siddiq, Masjid Umar bin Khattab, Masjid Ali bin Abi Talib na Masjid Fatima. Kadhalika vile vile wanasema kwamba Masjid Saad ibn Muadh na Masjid Raya. Alhasil Sab'atu Masajid tunapita tu sehemu ili kuonyeshana tu sehemu kwamba ndio hiyo, lakini kwamba hatutoshuka. Baadaye ima tutapita katika mazra ya tende kwa ajili ya kununua tende na zawadi nyinginezo. Kwa hiyo kama mmechukua pesa mbili tatu, mtanunua baadhi ya vitu hapo, kisha baadaye kwamba tutaelekea Uhudi au tutaelekea Uhudi kisha Mazra, kutegemea na ratiba yao hawa wanatuongoza katika hii gari. Lakini ima tutapita Mazra kwanza, sehemu soko panapo soko la tende, kisha tutaelekea Uhudi, au tunaweza tukaanza Uhudi kisha tukaelekea Mazra kisha baadaye tukarudi hotelini. Na sehemu za kuzitembelea zipo nyingi sana, na tukisema kwamba zote tuzimalize kwa leo itakuwa ni jambo ambalo kwa gumu, haliwezekani kuweza kuzimaliza sehemu zote. Mwaka jana katika hoteli ambayo tulikuwa tumekaa, kuna sehemu ambayo historia pale inaitwa Masjidul Ghamama. Masjidul Ghamama ni sehemu ambayo kuna msikiti ambapo umejengwa, lakini asili yake ilikuwa ni musalla ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala ya Idi pamoja na masahaba zake. Lakini vile vile ni sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuja kiwingu kikamfunika, ikawa kiwingu hicho kimemfunika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hiyo, ndio pakaitwa Al-Ghamama. Al-Ghamama kwa maana ya kiwingu. Kwa hiyo ikipatikana fursa ya kuenda sehemu hiyo, kwa sababu iko pale pale katika Masjid Nabawi, haiko mbali sana. Tukipata fursa hiyo, basi tutakwenda kwenda kutembelea inshallah, ikiwa kwamba tutapatikana fursa hiyo. Allah afaye pesa wake na Allah ajalie kheri na Allah atie tawfiki. Ambaye yeye Salman Farisi alitoa wazo la kuchimbwa hilo handak, na makafiri wakawa wanakuja wakawa wanatumbukia katika handak hilo. Kwa hiyo sehemu hiyo kumejengwa msikiti, lakini hapo kuliani kwako, sababu hapa pamewekwa uzio, hapa parusiki kusimama gari, pamezuiwa sasa kufanywa ziara, kwa sababu Mufti Sheikh Ibn Baz wakati wa uhai wake na wakati alipokuwa mufti amesema kwamba pajikuwa sheria kwamba kufanywa ziara katika sehemu hiyo, pamoja na kwamba kuna historia hiyo, lakini kuondoshwa ile zahma na kuondoshwa watu kusongamana, pameondoshwa hilo. Zamani yani baada ya kuninia ilikuwa kwamba watu wanashuka pale wanaangalia, wengine wanakwenda pale katika ule msikiti, lakini sasa hivi kwamba ni kupita tuna kuangalia tu hali ya kuwa tukiwa tumo kwenye gari. Kwa hiyo tumepaona kwamba ni pale panaitwa Sabatu Masajid. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea katika sehemu nyinginezo.